Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, this is part 2 ya kila ambacho mke wa aliyekuwa katibu wa kanisa la Feel Free Church la Masanja Mkandamizaji ambaye kwa sasa hivi hayupo duniani, MC Joe au Joani, ameweza kufunguka mambo mengi sana huyu mwanamke, kwa sababu tunafahamu sasa hivi ni mjane, kwa hiyo manake yeye kama yeye pia ana vitu vingi vya kuongea, lakini anadai kuwa usalama wake ni mdogo, ndio maana hajataka kuzungumza mengi hivyo. So tumeishia pale ambapo Lilian Mwasha pamoja na mke wa Masanja waliweza kwenda kuonana na Joani siku moja kabla ya kifo chake, na wakamwambia kuwa aache kumfuatilia na wavunje, ilikuwa ni kuvunja mahusiano ambayo yapo kati ya Joani pamoja na mke wa Masanja. Joani ambaye ni katibu sasa, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, pamoja na mke wa Masanja. So Lilian Mwasha ndo alikuwa mtu ambaye alienda kuwaachanisha, unaona bwana. Na lakini huyu mwanamke anadai kuwa Lilian Mwasha ndo mtu ambaye anafahamu, yani ni rafiki wa karibu mno wa mke wa Masanja. Kwa maana yake kuna vitu vingi ambavyo before hata alikuwa anavielewa, mahusiano yao alikuwa anaelewa, kila kitu alikuwa anakielewa. Na baada ya Lilian Mwasha kwenda kumwambia sasa Joani kuwa bwana wavunje mahusiano yao na nini na nini, so Joani, si unajua tena ile kibinadamu, akawa anambembeleza, yani akamkubalia Lilian Mwasha kuwa bwana sawa, nita focus kwenye huduma, nitaacha haya mahusiano na nini, lakini baadaye akaanza kumbembeleza mke wa Masanja, bwana kwa nini umekuwa hivi, kwa nini umekuwa hivi? Sasa yule mke wa Masanja akawa na screenshot zile meseji anamtumia Masanja, yani hapo hivi ni kutaka kujisafisha kuwa bwana yeye anafuatiliwa na Joani lakini hawapo katika mahusiano. Kwa akawa na screenshot anatuma kwa Masanja, screenshot anatuma kwa Masanja zile meseji za mwisho mwisho, unaona bwana, mpaka akafikia hatua ya kujinyonga. Ndo hizo hizo ambazo pia hata polisi walikuja wakaziona, lakini mwanamke anadai kuna nyingi ambazo zipo nyuma. Mwanamke anashangaa, anasema kuwa kifo kimetokea, alafu kanisa linafunga mfungo wa siku 5. Wanafunga kwa ajili ya nini? Na anashangaa kuona mwanamke yule ambaye ni mke wa Masanja anapewa mic kanisani, ile siku ya kumalizia mfungo anapewa mic, anasema Mungu ametushindia. Ametushindia nini? Ule mfungo ulikuwa ni mfungo wa shukurani. Mfungo wa shukurani gani? So mwanamke anachanganyikiwa, anaona ni nini ambacho kinaendelea? Ni nini ambacho kipo? Yaani mtu anafariki alafu kanisa linafunga mfungo wa shukurani. Mwanamke anapewa mic anasema Mungu ametushindia wakati kuna katibu wa kanisa kafariki. So anachanganyikiwa sana. Lakini pia anadai mke wa Masanja mkandamizaji ndo alikuwa mtu wao wa karibu, ambaye alikuwa ni mshauri wa karibu sana. Alikuwa ni mshauri wa karibu sana na hii ndoa yao ya katibu pamoja na huyo mwanamke. Na anasema kuwa kuna mambo mengi ambayo alimueleza, lakini kipindi anataka kuingia kwenye ndoa, maneno ambayo alimwambia huyu mwanamke, yani mke wa Masanja, maneno ambayo alimwambia mke wa katibu, anasema akiyaongea leo, anasema atafungwa yeye, watafungwa na wao. Lakini sasa haijulikani hayo ni maneno gani ambayo aliambiwa na mke wa Masanja. Ameweka rohoni mwenyewe, anasema atakufa nayo. Lakini pia ameahidi kuwa kwa vile usalama wake ni mdogo hapa Tanzania, wanamfuatilia sana, wanamfukuzia sana, wanatuma watu sana waende wakamuulizia alipo na nini, wanamtafuta kweli, kwa sababu sasa hivi amesema amejificha, yuko sehemu kwa mama mkwe wake huko amejificha. So anadai kwamba atasafiri atoke nje ya nchi aende huko akakae kwa kipindi kirefu sana kwa sababu ya usalama wake, kwamba mume wangu kama hajaweza kuongea chochote lakini wameweza kumuondoa uhai, je, mimi nikishaongea itakuwaje? Sasa mwanamke anadai kuwa baada ya kuingia katika ndoa yake, wakaenda zao honeymoon huko Dubai, na walipofika huko Dubai wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili, anadai wako chumbani wamekaa huko Dubai, akapigiwa simu na mke wa Masanja. Akampigia simu huyu mke wa katibu, akapigiwa simu na mke wa Masanja. Mke wa Masanja akamuuliza mke wa katibu kuwa upo na nani? Akasema nipo peke yangu. Ah, upo peke yako eh? Akaanza kusema kwa nini mmeenda bila kuniambia?
Kwa nini mmeenda Dubai bila kuniambia? Niliwapenda sana, mnaenda Dubai bila kuniambia, wakati ndoa yenu kila kitu sisi tulisimamia, mmekaa kwangu kwa upendo sijui nini. Kwa sababu kuna kipindi inaonekana walikuwa wanakaa kwake Masanja Mkandamizaji, mmekaa kwangu lakini mmeondoka Dubai bila kuniambia sijui nini. Analia akasema, sasa kama wewe ukilia mbona kanisa zima litalia? Kwa sababu hatujaaga kanisa zima. Yaani mimi mwenyewe ilikuwa ni surprise, mwenyewe nilikuwa sijui. Hapana, nimekuuliza mara kadhaa ukasema haujui honeymoon mnaenda wapi, kumbe mlikuwa mnaenda Dubai na wewe hata hukutaka kuniambia. Sawa tu, analia machozi. Sasa mwanamke akajiuliza, mbona analia hivyo huyu mke wa Masanja? Analia kwa sababu gani mama mchungaji? Analia, anasema mpaka makamasi, analia, anapinga makamasi, analia. Analia nini? Sasa akajiuliza sana, lakini akapata jibu kuwa huyu mwanaume wake ambaye alikuwa kama mchepuko kwake hajawahi kumpeleka Dubai, lakini pia hata Masanja Mkandamizaji pia hajawahi kumpeleka huyu mwanamke Dubai. So huenda alikuwa analia hilo, lakini pia analia kuona sasa hivi tayari mwanaume wake mchepuko wake umeanza kumficha mpaka mambo baadhi, unajua ameanza kumficha mpaka mambo baadhi, ndo hivyo anaenda Dubai bila huyu kuambiwa, kwa roho ikiwa inamuuma kuwa bwana sasa hivi mambo yameanza kubadilika. Ndio maana sasa baada tu ya kutoka honeymoon Dubai, huyu mwanamke akamleta Lilian Mwasha na kumwambia bwana, bora tu tuachane kwa sababu naona sasa nitaumia. Anasema lia sana. Sasa simu alipokata kule Dubai, akamuuliza mwanaume wake, mbona mama mchungaji analia sana kwa sisi kuja Dubai? Akasema da, hata mimi sielewi yani, analia sana yani. Analia sana yani, analia sana. Lakini ndo hivyo jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Endelea kukaa na mimi, nitawaletea part 3. Maongezi ni mengi ambayo kaweza kuyazungumza.